Welcome to PAP TV, broadcasting the world differently. People and places unveiled.
Okay, bila shaka mpenzi mtazamaji ujambo na karibu. Hapa ni PAP TV na siku ya leo tumekuwa pale Bungoma Bukembe kushuhudia wale vijana ambao ni wa Bukembe West Youth Wave wakiongozwa na kiongozi Misikho pale. Na mpenzi mtazamaji, bila shaka ni vijana ambao wameweza kujipanga na kuhakikisha kwamba wamesema lazima Bungoma County haitakuwa ikiachwa nyuma kimaendeleo, nyuma kimipangilio.
Tuanze hii safari ya Tuko Kadi. Karibuni mbele ya Mr. Academy, kuna mazuri hapa.
Na unayemuona hapa ndiyo chairman anajiita Misikho.
Na kwa hivyo tutulie, kuna pastor ambaye naye ni kamanda wa Military Academy, tuombee, alafu baadaye tunaenda rally, tuanze safari.
Na mpenzi mtazamaji, amehakikisha kwamba tumezunguka pale kwenye wadi ya Bukembe kuhakikisha kwamba tuna warai wananchi kuhakikisha kwamba mabadiliko tu yanaweza kufanyika tu kwa kuchukua kadi.
I think gari yetu Edmond iko ready, wacha tuombe alafu tuchomoke.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, tunaendelea kuhakikisha kwamba tunakuonyesha jinsi ambavyo mambo yameweza kuwa pale katika kaunti ya Bungoma, kuhakikisha kwamba vijana wanachukua kadi, wazee wanachukua kadi.
Kwa hivyo kwa heshima Mungu, viongozi wa Mungu, Heavenly Father, thank you because of the young people.
Mpenzi mtazamaji, ni mikakati ambayo imefanyika.
We rally, you people to give them courage.
Tulipofika pale tukaweza kuanza na dua, mpenzi mtazamaji, kuhakikisha kwamba safari inakuwa nzuri sana.
Asante Bwana, maana utawatawala, utawalea, utawalinda.
Kwa hivyo ni mzunguko ambao nitakuwekea video hapo mbeleni.
Leo wanaenda kwa ajili ya kuilea uchumi wa Tuko Kadi. Jehova, wape usalama, wape umoja na Yehova wote kuna pale ambapo wanaenda, watoto wote wasalimie.
Viongozi wanasema ya kwamba vijana wanaweza kujitegemea. Mara mingi mpenzi mtazamaji, tunaona vijana wanategemea wale ambao ni makatels katika pengine uongozi, wale viongozi ambao pia hawana maendeleo, lakini wamesema hapa hatutasubiri kuweza kuongozwa tena.
Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na hata kuamini. Na kwa hivyo kama unaweza tungoja hapa Mange.
Na pia mpenzi mtazamaji, wamesema japokuwa sisi tutakuwa kadi, kingine ambacho sisi tutakifanya ni kwamba tutaweza kuingia kwenye serikali hii pia sisi, kwa sababu sisi si viongozi wa kesho tu, pia tuna uwezo wa kuongoza leo. Ikiwa mpenzi mtazamaji wameweza kuongoza mkutano wa siku ya leo, ni kusema ya kwamba pia vijana hawa wana uwezo wa kujipanga na kuwania nyadhifa za uongozi. Mpenzi mtazamaji, hapa ni PAP TV, the only one unaweza tupiga support kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una share na inakuwa ni vizuri kabisa. Kwa hivyo sasa hapa ni safari inaanza, safari ya kuelekea mzunguko Mabanga area ya pale Bukembe Ward. Hapa ni Bukembe West. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kuna kiongozi mwingine kwa umri si mzee sana, anajiita Jubal, anasema ya kwamba mimi pia nataka kuwania kiti cha MCA hapa Bukembe, ya kwamba haitakuwa tu mimi nitakuwa nikiongozwa, pia sisi vijana tuna ile nafasi ya kuongoza. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ni maandalizi tu na safari tayari umeona imeng'oa nanga. Wanasema tuko kadi, chaguo la watu ndio hao sasa katika shule ya Medamis. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tunaondoka sasa kuhakikisha kwamba tunakuonyesha mzunguko huo wa moja kwa moja. Vijana hawajachoka, wamejitolea kuhakikisha kwamba Bungoma haitawachwa nyuma. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, niruhusu tu nikuonyeshe picha za moja kwa moja tunapoendelea kuandamana hapa tukiwasihi wananchi na kuwarai ya kwamba lazima muwe kadi, lazima muwe kadi. Na nikukumbushe tena ni vijana wa Bungoma Bukembe West Youth Wave ambao wanaongozwa na Honorable Misikho ambaye mpenzi mtazamaji ni kiongozi wa kundi hili, na amesema ya kwamba Bungoma lazima tusonge mbele pamoja. Mpenzi mtazamaji, niruhusu nikuonyeshe picha za moja kwa moja. Naitwa Ikuwa Wang'ang'a presenter. The only way unaweza tupiga support ni kuchukua simu yako, una dial *837 *2366 hash, *837 *2366 hash. Alafu mpenzi mtazamaji, kama wewe ni mkazi wa Bungoma na unajiuliza ni wapi utapata maji ambayo yako safi kabisa, Nyota Clear Purified Drinking Water, hapo tu ndio unaweza kupata maji ambayo yanaaminika, maji ambayo yamepitia mchujo, maji ambayo ni masafi. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kimbia pale Nyota Clear, wako located pale Bungoma County. Ukifika tu pale kwa Mama Fanta Street, pale unapata maji. Lakini kama pia unataka kufanyiwa delivery Bungoma County, namba ni 0724 108021. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kunywa maji ambayo yako safi, maji ambayo yanajali afya yako. Mpenzi mtazamaji, sasa niruhusu nikuingize barabarani, tuzunguke tukiwarai wakazi wa Bungoma muwe kadi. Mpenzi mtazamaji, je, uko kadi? Na kama uko kadi, uko kadi gani? Thibitisha alafu comment pale. Naitwa Ikuwa Wang'ang'a presenter na hapa ni PAP TV.
Tunataka vijana watokelezee na washike kura ndani ya Bukembe West Ward. Kama uko kwa barabara unanisikia, wewe ni mama, wewe ni mzee, wewe ni kijana, Tuko Kadi inamaanisha watu washike kura. Tuko ndani ya Michamai Academy pale Ndengelwa, tunawakaribisha. Asanteni sana.
Askari wanasimama, uende ushike kura. Maafisa wa IEBC wako hapa, kuche kutile chikura, alafu tukutane hapo Mabanga tudansi kidogo, sawa sawa. DJ, twende kazi. Yeah. Asante sana, asante sana watu wetu. Tuko kadi, uko kadi, sisi tuko kadi. Je, nyinyi mko kadi? Umeshika kura, msafara utakuwa unaendelea. Mheshimiwa Tim, Mheshimiwa Didmus Barasa, Mheshimiwa anaitwa nani? Mnatukumbusha haraka haraka. Tuko na Mheshimiwa Uhuru ako ndani, tuko na Mheshimiwa Mwasani ako ndani, na waheshimiwa wengine na wengine watakuwa pamoja nasi. Tunawaita, karibieni.
Hii nguo yangu ni nyeupe na imeandikwa hapa ya kwamba tuko kadi. Sisi tuko hapa kuambia ya kwamba kubadilisha uongozi yetu ya kesho, lazima tushike kura, lazima tujisajili kama wapiga kura, ndio ikifika wakati ya kupiga kura tunakuwa na msimamo. Bukembe oye! Wacha tuendelee na msafara. Acha nilete ambassador. Ambassador.
Kwa hivyo wakazi wa Mabanga Market tunawaambia kweli group ni wana Bukembe West Youth, wanawaambia kwamba leo tuko kadi Bukembe West Ward chapter iko live. Wanakuambia kwamba siku ya leo kama wewe ni baba, wewe ni mama, wewe ni kijana, uko na ID yako lakini haujaenda kuregister kama mpiga kura, wanakuambia kwamba leo tumewaletea hapo ndani ya Metabit Academy hapo karibu na Bonnet Lounge, unaingia una Mheshimiwa Metabit Academy pamoja na Mheshimiwa mgombeaji Mheshimiwa Lucas Munyalo Kutukubi. Kwa hivyo Mabanga Market na
Pamoja chairman na kuheshimu.
Asante, asante. Vijana power! Vijana power! Vijana power! Tuko na power. Je, nyinyi? Kwanza ningependa kuwakaribisha wote wakaaji wa Mabanga. Tuko na Tuko Rally, mega rally ya Tuko Kadi pale Medamis Academy. Ningependa kuwakaribisha wote ambao wako hapa. Tuko na viongozi tofauti ambao wanakuja pale. Tuko na Dr. Mwasame, tuko na Mheshimiwa Didmus anakuja pale Medamis Academy. Tuko na Honorable Wepukhulu, tuko na Mheshimiwa Jabal, tuko na Mheshimiwa Kadakada ambao wanakuja pale. Tukutane ili tusikie vijana wanasema nini. Karibuni.
Asante sana.
Vijana power. Hii ni wakati wetu wa kuchukua uongozi. Lazima tuchukue uongozi Bukembe West. Nataka tukaweze kwanza, kitu ya kwanza sana, vijana, kama hujashika kadi, kuja pale Medamis Academy uchukue kadi, ndio ukaweze sauti yako ikaweze kuhesabika. Vijana power. Hapa hivi tuko na kiongozi wetu pia ameunganika nasi, tunataka kuja wasalimia, si ndio?
Asante sana Bwana Rais, asante. Nachukua fursa hii kumleta mgombeaji wa kiti cha MCA hapa Bukembe West, Mheshimiwa Jabal. Dakika moja tafadhali. Dakika moja. Asante DJ, asante DJ. Asante DJ hapa, asante Jabal, karibu.
Vijana halo, vijana power, vijana ria, vijana bandu be Mabanga n'abahese nandi mulembe, mulembe stwa. Asante sema sinabananga bali Jabali nemile sisala sya MCA Bukembe West na luno khwechilano khubasaba enywenywe nga vijana nende yes.
Atile kura ta mbo wakati yole continuous voter registration is on kubasaba mbo enyonye mwirusie mwiche kutile kura mala wakati ino yole wakati yefu ya vijana huru.
Asante.
Acha nikimalizia, mimi nataka niombe vijana wenzangu, wakati huu wa siasa sisi tusitumike kama watu wa kurusha mawe, tusitumike kama goons, tusitumike. Saa hii sasa ni wakati yetu ya kushika kura na tuwe ndani ya ballot, sawa sawa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Okay, vijana power. Power. Vijana power. Sisi ni vijana wa Bukembe West na tumeamua kila kijana atashika kura. Vijana power. Power. Sisi hii group ni kikundi cha Bukembe West Youth Web na tumeamua kila kijana mara hii akaweza kushika kura ili akaweza kupiga kura vizuri. Tunaenda kuchagua kiongozi ambaye anatusaidia. Vijana power. Power. Hapa hivi sasa tuko na uongozi wa Youth Web wa hii mkutano ambayo tuko nayo, tuko kadi na tunaenda kuanza kuongea na
Asante vuvuzela pia, alafu na mimomonyo ya hapo chini chini tafadhali. Wacha tutumie dakika chache twende kwa mkutano tafadhali. Asanteni.
Vijana power.
Power.
Kwanza sana nataka kuwashukuru sana kila mmoja ambaye amejitolea kwa ajili ya
Power. Vijana power. Kwa majina naitwa Mlonja Junior. Mimi kama organizing secretary nimejipanga sana. Sawa sawa. Hii kazi tumefanya kuanzia jana hadi leo tunamalizia. Sisi kama
Ukiongea una face camera, usiangalie chini.
oh, kamera.
Endelea tu. Endelea.
Kwa hivyo vijana tujipange sawa sawa. Hii kura ni ya maana sana na tunaenda kuhakikisha kila mtu anapiga kura kama ameshika. Sawa sawa. Kwa hivyo tujitokeze.
Vijana kwenda door to door kusindikiza vijana wengine kujiandikisha kupiga kura.
Tumehakikisha ya kwamba viongozi ambao wanakuja watakuwa wanatusaidia. Kwa hivyo tumeimarisha hii kazi ikuwe kazi ya rahisi na kila kiongozi.
Vijana tusilale.
Lale lale vijana tusilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, mapambano, mapambano.
Bukembe West Power.
Power.
Vijana power.
Power.
Tumechezewa kwa muda mrefu. Tumepitia vitu mbaya kwa muda mrefu. Na mara hii inakuja ni 2027, we are going to show them fire. We are going to do things that have never been done. Tunataka kuleta uongozi ambayo itasaidia vijana, uongozi yenye itasaidia wamama mboga, uongozi yenye itasaidia bodaboda. Jambo la pili, nyinyi watu wa Bukembe West, tushike kura kwa wingi, tutembee pamoja, tutakuwa viongozi ambao watatusaidia. Jambo la mwisho kabisa, wacha niombe viongozi ambao wako kwa kazi wafanye kazi. Ikifika 2027 sisi tutachagua vile tumeamua, ama si namna hiyo? Tunaendelea kushika kadi. Tuko kadi, hatuko kadi? Tuko kadi. Tuko kadi, hatuko kadi? Tuko kadi. Asante, asante. Ni kijana wa Mike Aston Wanyonyi, asante sana.
Vijana power! Power! Vijana power! Power! Vijana power! Power! Vijana oye! Vijana oye! Vijana oye! Mimi kama chairman wa Bukembe West Youth Web nataka kuwaambia vijana kwamba tuko kadi. Mimi niko kadi. Je, mko kadi?
Tuko kadi.
Je, mko kadi?
Tuko kadi.
Mimi kwa majina naitwa Misiko Brian, mkuu wa Youth Web Bukembe West. Kwanza ningependa kuambia vijana ambao wako hapa, msitumiwe kuwa admin kwa groups. Vijana sisi tumejitokelezea tukisema kwamba hii rally ya tuko kadi, tunataka nini?
Tuwe kadi.
Tunataka nini?
Tuwe kadi.
Pia tunataka nini?
Power.
Tunataka nini?
Power.
Tunataka nini?
Power.
Mimi nataka kuambia vijana tusitumiwe. Hii ndio muda wetu ambao tunaenda kuonyesha vijana ambapo wameamuka juu na chini kwamba tuko fiti. Mwisho kabisa, ningetaka kuambia vijana ambapo tukapa tuongee kitu moja, tunataka mabadiliko na kila kitu itakuwa sawa. Ningependa kuambia vijana ambapo tuko hapa kwamba Biblia inasema kwamba when the tree has been cut down there is hope. Vijana tuko na hope kwamba kesho yake tunakuja kuwa viongozi wa kesho. Vijana power! Power! Vijana power!
Power!
Nina swali moja kwako Chair.
Yes.
Vijana wengi wanatumika vibaya kwa mitandao kueneza matusi na vilevile kuzua vurugu. Nyinyi kama vijana wa Bungoma, Bukembe West, ni kipi ambacho unaweza waambia?
Mimi kama chairman wa Bukembe Youth Web ningependa kuambia vijana ambapo wakapa, tusitumie kwa mtandao, tuwe viongozi wa kesho, kwamba tukishika kura ama tukiwa kadi at least itatusaidia, kwamba vijana wakitumika vibaya sana, unaona kiongozi sasa anakuja anatupea 500, sasa kula hiyo 500, lakini ujue kiongozi wa kesho ni wewe ambapo ukapa hivi.
Vijana wengi huwa wajitokezi kupiga kura. Mnafanya nini kuhakikisha kwamba 2027 vijana wanajitokeza?
Sisi kama vijana, hii mobilization ilikuwa ni sisi kwa sisi, kila mmoja ambapo akapa hivi amewakilisha kwamba Bukembe West Youth Web tumeleta idea pamoja, kutembea kila mashinani kuambia vijana kwamba tukue kadi, na tukiwa kadi at least mabadiliko itabadilisha hii Bukembe West yetu kama sisi vijana.
Nia kiti cha mwakilishi wodi katika Bukembe West Ward hii. Na kwanza mimi nataka niombe vijana wetu haswa wa Bungoma County kwamba waweze kujitokeza, washike kura kwa sababu 2027 iko hapa karibu na sisi, na tunataka tuwakaribishe vijana wote na tuambie IEBC kwamba hadi iweze pia kuongeza muda wa continuous voter registration ili waweze kufikia vijana wote. Pili, mimi nataka kuomba serikali kuu ya kwamba tunasikia ID zetu za vijana zinatoka, lakini kwa maeneo ambayo hai support serikali hizi ID zinachelewa. So tunataka tuombe serikali kwamba iweze kuharakisha hii maneno ya vitambulisho. Na nikimalizia, mimi nataka niombe vijana ya kwamba tuache kutumika kama goons kwa mikutano ya wanasiasa, tuache kutumika kama bloggers, tuache kutumika haswa na hawa wanasiasa wakongwe. So sisi kama vijana haswa Bukembe West tumejitolea na hii rally ambayo mnaona hapa, sisi tumetokea tumefanya kila kitu kivyetu, hatujapata ile support tunasema kutoka kwa wanasiasa, na hii inaonyesha kwamba sisi kama vijana haswa wa Bungoma na Kenya mzima tuko pamoja na tumeamua kutembelea pamoja kama vijana na tunaenda kushikana kwa minajili ya kutengeneza serikali kuu ya 2027. Harambee!
Tuko kadi.
Harambee!
Tuko kadi.
Asante sana.
Hapa pia ongea.
I salute you. Asante sana kwa yenu. Bwana Mungu akaweze kuwabariki. Asante. Asante sana. Haya ni vijana wetu wanapenda kukomboa Kenya, wanapenda kukomboa nchi yetu miaka ijayo. Asante sana vijana. Asante sana. Tunapita namna hii. Asante sana. Asante, asante kabisa, asante hapa. Chairperson SG, kuna kiti hapa jamani, kuna kiti pale. Mimi nawapenda na